Ukiwa kama shabiki yetu wa movie hii, basi kinachokwenda kutokea sasa hivi nadhani kinaweza kikakuumiza sana moyo na kikakushangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho hukuwahi kutegemea kabisa. Sasa kabla sijakwambia ni kitu gani hicho, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ni kitu gani hicho ambacho leo nimekuja kukuambia, na ni cha muhimu sana. Hakikisha umeitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Sasa katika episodi zilizopita bwana, tuliona kwamba tayari Kipesile ameshafahamika kwa watu kwamba yeye ni mshirikina, na akaamua kusema kwamba yeye kama yeye aliamua kujifunza huo uchawi. Hata mama yake mzazi basi hafahamu kwamba yeye ni mshirikina. Kitu alichokifanya Kipesile, aliamua kumkingia kifua mama yake na kumtunzia siri hiyo na kuamua kufa na kamba shingoni kwamba yeye ni mshirikina peke yake, lakini ukweli ni kwamba mama yake pia ni mshirikina. Na kitu ambacho kilimfanya Kipesile awe na mawazo sana baada ya kusikia kwamba baba yake mdogo anamwambia kwamba yeye anatakiwa kurudi kijijini kwa sababu imeshafahamika kwamba pale mjini yeye ni mshirikina, hivyo watu pia wanaweza kaanza kumhisi baba yake mdogo Kipesile kwamba na yeye ni mshirikina, ingawa yeye si mshirikina. Kwa baba yake mdogo Kipesile akachukua jukumu la kwamba atamchukua Kipesile na kumrudisha nyumbani, kitu ambacho kilifanya grupu zima la wachawi kuwaza kwamba watafanya nini, kwa sababu hata kule kijijini kwa kina Kipesile basi tayari mama yake Kipesile alishakiwasha na tayari walishafukuzwa, kurudi kwao itakuwa ni ngumu. Sasa mama yake Kipesile akawa anawaza sana ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, basi akamshawishi mtoto wake Kipesile kwamba basi wamloge babake mdogo ili kusudi basi na babake mdogo asiwe na nguvu za kuwafukuza. Yaani kiufupi ni kwamba mamake Kipesile anataka kumfanya babake mdogo na Kipesile awe kama doli, yani awe ni mtu ambaye wa kuchekacheka muda wote, asiwe serious, yani kama awe kama hana akili timamu. Sasa kitu ambacho nakuja kukuambia kwamba kitaweza kukuhuzunisha ni kwamba tunakumbuka babake mdogo Kipesile kuna mzee alimtafuta, yule mzee ambaye inasemekana ni kiboko ya wachawi ambaye anakwenda kwa jina la Makulusa. Sasa Makulusa yeye ni kweli alimtafuta, lakini hakufanikiwa kuongea naye kwa sababu Kipesile akajibadilisha kuwa mzee Makulusa na kuweza kumlaghai babake mdogo kwamba atamsaidia, lakini kweli tuliona ni kwamba yule hakuwa mzee Makulusa. Mzee Makulusa bwana hakufanikiwa kabisa kuongea babake mdogo na Kipesile. Sasa kitu ambacho babake mdogo na Kipesile atakachokifanya raundi hii, basi atakuja kumshirikisha yule mpenzi wake Happy, alikuwa ni mtu wa Mungu, basi atamshirikisha kwamba liko hivi na hivi na hivi, kwamba yule mtoto Kipesile basi ndiye mshirikina. Basi mpenzi wake na babake mdogo na Kipesile ataelewa kuhusiana na hii situation, basi wataamua kwenda kanisani. Na kama tunavyojua ni kwamba kanisa na wachawi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa kitakachokuja kumkuta Kipesile raundi hii, atakwenda kupoteza maisha kabisa, kwa sababu nguvu ya Mungu na shetani, Mungu ameshinda kabisa. Sasa wewe shabiki yetu, jiandae kwenda kumpoteza Kipesile, kwa sababu Mungu na shetani ni vitu viwili tofauti, na shetani hana nguvu za kumzidi Mungu. Sasa una kitu gani cha kumshauri Kipesile wakati huu wa mwisho kabla ya kupoteza kwake maisha? Lakini pia wewe kama wewe unajisikiaje baada ya kuona Kipesile amepoteza maisha? Je, umefurahi au umehuzunika? Sasa kama wewe ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii na unatamani movie zinazotoka basi zitoke kwa wakati, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia acha comment yako hapo chini, usisahau kulike na kushare. Tunathamini sana support yenu, tunapenda sana mashabiki zetu. Basi endeleeni kuwa pamoja nasi mpaka episode nyingine itakapotoka. Tunawapenda sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.